Kando na hayo ni kuwa chama cha wanasheria nchini kimetishia kumshtaki kamishna mkuu wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini kwa kutoza ada ya nyumba za bei nafuu kutoka kwa mishahara ya wafanyikazi. Chama hicho kimetaja hatua hiyo kuwa ukiukaji wa agizo la mahakama, ikisema ushuru huo ulitangazwa kuwa kinyume cha sheria na serikali kuzuiwa kutekeleza makato ya ada hiyo. Chama hicho pia kinapanga kuwashtaki waajiri ambao wamewatoza ada hiyo wafanyikazi kinyume cha agizo la mahakama.
Fuata sheria. Huu ndio msimamo wa chama cha wanasheria nchini kwa serikali wakati serikali ikiendelea kutoza ushuru wa nyumba. Chama cha wanasheria LSK kinasema halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini inaonyesha mfano usiofaa.
KRA is part of the parties that were in court, both in the High Court and in the Court of Appeal. And we know that they have competent lawyers within their organization that would have advised on the effect of the Court of Appeal failing to give an order to stay the implementation of the High Court decision.
There is no legal basis to deduct the housing levy, and this action amounts to contempt of court and arbitrary imposition of tax. The Law Society of Kenya shall immediately commence contempt of court proceedings against the Commissioner General of the Kenya Revenue Authority.
Chama hicho kinasisitiza kwamba kitashinikiza kurejeshwa kwa ada hizo zilizotozwa kinyume cha sheria.
Ni muhimu tuende kotini tufanye application ya contempt na tuitishe pia serikali iweze kurudishia wale ambao wamekatwa hizo pesa kinyume cha sheria, na tunatumai kwamba kabla wiki huu ufunge tutakuwa tumeenda kotini.
We call upon all employees who have suffered this illegal deduction to get in touch with the Law Society through our email address, and we will share the same and share their salary payslips to facilitate the filing of the application seeking refund of the illegally deducted due.
Wakati huo huo, chama hicho cha wanasheria kimekashifu kushambuliwa kwa madaktari huku kikiitaka serikali kushughulikia matakwa yote yaliyoibuliwa na madaktari.
LSK will join in solidarity with KMPDU in taking all necessary action to ensure justice is served for Dr. Davji. We demand that the Inspector General of Police and IPOA take immediate steps to hold the rogue individuals who committed this heinous attack personally liable.
Chama hicho kimeilaumu polisi kwa kutumia nguvu kupitia kiasi dhidi ya maafisa wa vyama na miungano ya wataalam wanapotetea haki na maslahi ya wanachama wao na Wakenya kwa jumla.